Sana. Basi kwa sababu mama pamoja na binti yake wanashare tarehe ya kuzaliwa na kila mmoja ana keki yake naambiwa. Sasa basi nadhani tuanze na mama, au sio? Tuanze na mama kwa kumwimbia happy birthday wakati anapokuwa anakata.
Yeah.
Mike jamani. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mama. Happy birthday to you. How old are you now? 80. Jamani, nilitegemea makofi na vigelegele kwa timu Nandy kwa ajili ya mama. Mimi najua bila mama tusingekuwa tunamjua leo the African Princess. Si ndio jamani? Basi shangwe na vigelegele viwe kwa wingi. Salma, wache watu wapige vigelegele. Nini? Nini? Asante, asante. Kinachonishangaza, Nandy alisema kila mmoja na keki yake, ila sijajua ni nini kinakufanya unaenda kukata keki ya mama wakati na wewe una keki yako. Basi sawa, wakati mama tayari amekwisha kukata keki yake, basi wakati huu ni wakati mzuri kwa ajili ya Nandy, the African Princess, the birthday boy, the birthday girl, birthday boy tena. Au nimeongea kwa niaba? Kwa niaba eh? Sio mbaya. Sio kuna wengine wameposti picha nyingine tofauti. Basi sawa, kwa ajili ya birthday girl tuweze kumwimbia happy birthday na aweze kukata keki yake. Nitahesabu mpaka 3 na tutaanza kumwimbia happy birthday wakati huo akiwa anakata keki. 1, au ndani wazungu ni wengi, tupo pia. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Jamani, kwani mna njaa? Subiri kwanza. Kwani mna njaa? Humu ndani leo kuna vyakula, mtakula, mtakunywa, mtaviacha. Kuna buffet ya kutosha, kuna nyama choma, yani kuna kila kitu. Kwa hiyo msijali, mkipoteza sauti mtazirudisha, au sio? Basi tuanze kwa shangwe. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
How old are you?
Mnanitegemea eh? How old are you now?
40.
40. Kwa hiyo ni nusu ya mama, sio? Tukio zima la kukata keki likiwa linaendelea kukamilika. Ni pale mwanzo wakati nawaleta kwenye meza ya keki, nilimuomba mzee wetu, mzee Charles Mfinanga, aweze kuwasindikiza mabinti zake, binti yake mkubwa na mdogo. Basi wakati huu pia naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha mzee wetu, mzee Charles Mfinanga, aweze kuwalisha keki kwa pamoja mabinti zake hawa ambao wameshare siku ya kuzaliwa. Karibu sana baba. Jamani tupige makofi, makofi baba.
Nilikuwa nawaza sasa, kweli baba kaamua first lady awe binti yake na kumwacha ubavu wake. Kumbe baba Samson tanie wewe. Nataka nianze kwanza na kipenzi changu alafu niende kwa binti yangu. Asante sana baba. Basi wakati huu baba atakwenda kumlisha keki binti yake. Wakati huo naomba wanafamilia wote tuweze kusogea kwenye meza ya keki. Wakati huu naomba basi wale mabinti wa mzee Charles Mfinanga waweze kusogea kwenye meza ya keki. Endelea, nitaomba niwakaribishe baadhi ya wasanii wakiwa ni wawakilishi tu wa wasanii wachache ambao tuko nao jioni ya leo, lakini pia nitaomba pia baadhi ya watangazaji wakiwa ni wawakilishi wa watangazaji wengi ambao wamefika hapa waweze kusogea kwenye meza ya keki kwa ajili ya kulishwa keki. Kwa niaba ya wasanii wote, naomba nimkaribishe Barnaba. Unaweza ukasogea pia na ubavu wako. Tumemaliza jamani. Watu wanasema, mimi mnamalizaje? Mimi nini jamani? Basi wakati huu naomba nimuombe sasa birthday girl, the African princess, aweze kuchukua kipande cha keki na amtafute yule ambaye hapana, kuna utofauti wa kulishwa. Naomba uchukue kipande cha keki au beba sahani yako ya keki, nenda sehemu yoyote ambayo unaona muhusika yupo ukaweza kumlisha keki. Bila nasi tunaelewa. Hapo chukua sahani ya keki, nenda sehemu ambayo amesi yoyote ambayo utaichagua. Hapana kwa heshima wala kwa nini. Chukua au nikusaidie kubeba.
Aha. Chupa limemka na chai au sio?
Au mami unataka umsaidie kubeba?
Chupa limemka na chai.
Haya. Nitaelekea sehemu ambapo BILLNASS yupo na utaweza kumlisha keki. Jamani, makofi na vigelegele basi.
Ami, DJ, yani nimepata kama ka moment fulani hivi kama siku ya send off.
Yaani birthday tukutafute, send off itakuwaje?
Jamani, nimepata na MC wengine jamani. Unaona? Kiukweli kabisa vigelegele sikuvisikia zaidi kama ambavyo nimevisikia hapa. Sijajua ni kwa nini, ila aona nidhamu eti. Photographer akasema.
No, Ami, ni moment tu. Kuna pahali tunajikuta kama tupo, kumbe bado hatujafika. Na kwa kuwa hawa ni watu wa surprise, anything can happen leo.
Mami, mimi mami kama namuelewa kwa sababu mami kama amekuwa msemaji. Mami ni nini? Mami kwa sababu matukio yote ameshuhudia mpaka Nigeria mjue. Basi sawa, NANDY, naomba uchukue kipande cha keki uweze kuchagua staili yoyote ile ambayo unahitaji kumlisha. Hey, kama baba alichagua staili yake, wewe unaweza ukachagua staili yako ya kumlisha BILLNASS. Mister. Unajua Mister ameshusha ujumbe mzito pale. Kwa tunataka kuona pia kitu cha tofauti kutoka kwako. Kamera zote ziko hapa zinashuhudia tukio hili likiwa linafanyika sasa hivi. Ni saa ngapi? Saa 4:13. Tarehe ngapi leo? Tarehe 9 Novemba. Unajua mama vitu tuweke kumbukumbu ya tarehe Na saa 4 dakika 10. Barnaba jamani, ni nini? Basi jamani, tumwachie NANDY aweze kuchagua staili yoyote ambayo atahitaji kumlisha mpenzi wake keki hii. Binafsi hapo moyo unasema NANDY, NANDY, NANDY.
Chupa lionekana chai au Illness, illness.
NANDY unachungulia wapi? Awe. Jamani, makofi basi na vigelegele.
Ndo nini?
Hivi mmeweza kuhesabu ni ngapi? Hebu mami mtueleze umehesabu ni ngapi?
Zinafika 5 au 28 kama miaka yake.
Itakuwa ilikuwa ni 28. Basi ningeomba pia BILLNASS aweze kuchukua kipande cha keki na kuweza kumlisha NANDY ikiwa ishara ya kumtakia maisha marefu pale ambapo amekwenda kutimiza miaka yake 28.
Niwashe moto baba leta ukuni.
BILLNASS jamani, bwana, mbona mwenzao amechagua staili nzuri?
Tazama na fanifikiria harusi, nafikiri kuhusu shela, nafikiri
BILLNASS bwana. Hivyo sasa.
Unatuangusha vijana wenye ndoto kama yako.
Relax basi BILLNASS, eh?
sela African Princess na Dela, tawalika na mapunga waje kula mchele, si wanatoa siri za nyuma, chapa siti za mbele.
Unatuangusha vijana wenye ndoto kama yako.
NANDY toa mkono basi jamani.
Watu wa media tunakosa content.
Mambo hayo. BILLNASS, una lolote labda unahitaji kuongea labda kwa ufupi, kwa uchache tu? Karibu. Mimi ndo naendesha shughuli jamani. Mbona kama unataka unipangie? Lolote tu kuhusu keki. Unaweza kuongea.
Fanya watu online media tukakosa content.
Mi nahisi mengi nitaongea baadaye. Niseme tunampenda sana huyu binti, nampenda kupita kiasi, na ndio hivyo yani, hilo ndo naweza kulizungumza kwa muda huu.
Sikiliza NANDY, acha kulia.
Nampenda sana
Sasa NANDY unalia nini jamani, eh? Na ukumbuke maneno haya jamani yameongeleka mbele ya baba na mama wakiwa hapa. Basi tukushukuru sana vile. Kukaribisha kwa ajili ya zawadi. Unajua hata ukisema lolote pia ni zawadi. Nimeona kama uelewi. Kweli mpare mpare. BILLNASS karibu. DJ vipi una bifu naye nini?
bwana. Hold on, DJ. DJ. Mimi niko na zawadi ya kitofauti kidogo, inaweza ikawa ndogo na inaweza kuwa kubwa pia, lakini kuna zawadi ya mama na kuna zawadi ya NANDY hapa. Hizi ni seti za dhahabu. Ni seti za dhahabu. Utofauti ni kwamba nilikuwa sijui kama ameshare birthday siku moja, kwa hiyo za NANDY zina upendeleo kidogo, ziko na majina yake, lakini za mama ziko simple kutokana na utaratibu wa kuzipata na nini, lakini hizi ni seti za zote ni dhahabu, lakini nazungumzia dhahabu ya of course sio hizo za NANDY, hizi za mama. So sababu ya kumpa NANDY na mama dhahabu, kwa sababu dhahabu ni kitu kina thamani ya pekee yake sana, na mara zote dhahabu imekuwa ikipanda thamani au sio? Kwa hiyo nitafurahi sana nikiona NANDY na mama wanazitunza dhahabu hizi kwa vile watakavyobarikiwa, kwa sababu ni kitu kinaweza kuwa kidogo lakini kina maana kubwa sana. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo niliona naweza kuifanya siku yenu ikawa nzuri.
Jamani, au Dhahabu ni gold hiyo jamani, maana tukiongea labda Kiswahili hamtuelewi, ni gold. Sasa ndani anaingia mfukoni na kutunza inaruhusiwa. Pare. Nenga anaingia pochi nyingine sasa wewe. Naomi. DJ. D. Twende kwa haraka haraka. DJ. Haya, fadhila zenyewe ndo hizo sasa. Asante DJ. Nilichogundua ni kwamba mpare ni mpare tu. Mzee Chazi Mfinanga, hongera. Kwa kweli, maana nimeona familia nzima imekuja kukusanya pesa. Mpare mpare tu. Kuanzia binti wa kwanza mpaka wa mwisho wamekuja kukusanya. Pesa haiendi mbali. Basi jamani, marafiki wa NANDY, kwa haraka haraka tumalizie. Wakati tukiwa tunawasubiri wale NANDY Gang. Asante, asante DJ, asante DJ. Naomba niwakaribishe NANDY Gang sasa kwa ajili ya zawadi. NANDY Gang, karibuni sana kwa ajili ya zawadi. DJ, niletee NANDY Gang.
Kimamba on the beat.
Chupa limemkata chai au sio? BILLNASS, BILLNASS.
Chocolate kalamba hata sielewi kanipata pata kwani kanipataje? Apeni wezi wezi nimenata nata kwa jinsi nakupenda na nashindwa kukukata ndo ujinga huo.
Ya timu yangu ambayo nikitoa nyimbo hailali mchana usiku, inahakikisha tumefika pale ambapo tunataka kufika. And of course I'm so proud na nyie mpo na mimi kila mahali, nikikosea mnanikosoa, nikifanya vizuri mnaniambia. Na leo tunasherehekea birthday pamoja na hit song yetu Dumi. And very soon we're releasing a new song, a hit song. We are so proud. Okay, msemaji mkuu anataka kuongea.
Habari zenu. Piga kelele kwa timu yake wewe. Hizi ni zawadi tu kidogo, lakini kama mnavyojua nchi za wenzetu kuna corona, kwa hiyo kuna nyingine bado zipo mpakani. Kwa hiyo mjiandae, inawezekana hii ikaendelea wiki nzima. Kwa hiyo mtakuwepo hapa hapa, karibuni sana.
DJ watoe.
Asante sana, asante sana, asante sana Nandy Gang. Asante sana, hiyo ndo timu ya Nandy. Ukimshambulia Nandy wanakushambulia back.